Siku moja baada ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kuapisha wakuu wa mikoa aliowateua hivi karibuni sambamba na viongozi wengine. Katika hafla hiyo kuna baadhi ya mambo ambayo Mheshimiwa Rais alizungumza. Moja, kuendelea kuwapa wito wakuu wa mikoa pamoja na wilaya kuendelea kutekeleza majukumu yao, lakini kubwa zaidi alielezea juu ya baadhi ya viongozi kutokuelewana katika nafasi zao za uongozi. Hii leo Chama cha Mapinduzi kupitia katibu wa idara ya itikadi na uenezi CCM Zanzibar, Hamis Meto Hamis ameweza kulizungumzia swala hilo, ambapo kubwa amempongeza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na kuahidi kwa upande wa Chama cha Mapinduzi kuendelea kutoa mashirikiano ya kumweleza Mheshimiwa Rais kwa baadhi ya watendaji ambao wanakwenda kinyume na maelekezo ya kwake pamoja na maelekezo ya Chama cha Mapinduzi.
Sisi tunaungana na rais kwa sababu mfahamu kwamba hii serikali ya CCM na CCM haipokei maelekezo kutoka serikalini, bali serikali ndio inatoa maelekezo.
Sawa sawa.
Nikwambieni tu, na yale miongoni mwa maelezo ya Mheshimiwa Rais ni maelekezo ya chama chake ambacho ndicho kilichomweka pale. Kwa kweli hatufurahi kuona wateule wa rais au viongozi wa serikali wanagombana, ukizingatia kila mtu ana majukumu yake na kila mtu ana mwongozo wake wa kufanya kazi. Sasa kwa kweli unakuta watu wanagombana, na hili nikwambieni, kwa kweli kugombana kwao wanatupa tabu sana Chama cha Mapinduzi, kwa sababu sisi kama chama tuna majukumu yetu ya kufanya kwenye chama. Leo hii nikitoka hapa ukaenda ofisini kwangu unakuta watu zaidi ya 50 wanakusubiri, na ukifika pale maneno yao yote wanakuja kulalamika juu ya haki zao, right zao, wakati unajua hili lingelimalizwa na mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, eza katibu mkuu, lakini wananchi hawana pa kwenda, wanazungushwa, wakubwa wanagombana. Leo kwa mfano utamkuta katibu mkuu wa wizara, wizara hiyo yesi ndo mtendaji, wizara hiyo ana naibu katibu mkuu, ana wakurugenzi, alafu ana maofisa wa vitengo na wafanyakazi wa kawaida. Utamkuta katibu mkuu anashusha maelekezo moja kwa moja kwa mfanyakazi wa kawaida, ambaye pale kuna naibu katibu mkuu wa wakurugenzi wale. Sasa unapofanya mamlaka hayo unadharau wale, unawadharau. Kwa maana hata wale mtu wa kawaida alitakiwa yeye aripoti kwa mkuu wake wa taasisi, na mkuu wa taasisi aripoti kwa mkurugenzi, na mkurugenzi aripoti kwa naibu katibu mkuu, naibu katibu mkuu ampelekee katibu mkuu. Leo unaona ile chain of command, chain ya decision haipo. Mtu ana access moja kwa moja, anatoka kwa mtu wa chini anaenda moja kwa moja, kama Mheshimiwa Rais alivyosema, mtu anatoka zake wilayani moja kwa moja anakwenda Ikulu. Kama kukota kuna viongozi, kwa kweli is a very shame. Na chengine mfano, unaweza kuwa mkuu wa mkoa, kuna mkuu wa wilaya wako wawili watatu whatever, atakuwa mkoa uko vipi? Mfano mkuu wa wilaya anakwenda pahala kutatua tatizo, ushanifahamu?
Ndio.
Mkuu wa wilaya anakwenda kutatua tatizo, anatoa maamuzi. Inawezekana maamuzi aliyotoa sio sahihi. Baadaye unatoka wewe mkuu wa mkoa unakwenda kubatilisha maamuzi ya mkuu wa wilaya, na wote wateule. Ilipaswa kiuongozi kwamba kama umelipitia tatizo ukaona maamuzi ya mkuu wa wilaya wangu sio sahihi, mwite yule yule mkuu wa wilaya, alafu mwambie wewe nenda tena kabatilishe kile ulichokifanya. Manake ni nini?
Sawa sawa.
Manake unamjengea legitimacy na heshima na legality kwa jamii.
Na heshima pia.
Yeye lakini leo mimi mwenezi, mtu kaja kwangu, mimi na mwenezi wangu wa wilaya, mkoa, mtu anatoka jimboni anakuja kulalamika, alafu sasa mimi namwagiza mfano ama mwenezi wangu wa wilaya ama wa mkoa akachukua maamuzi sawa, yule mtu siku nyingine hakuridhika, anakuja kwangu, baada ya mimi kumshushia yeye akarekebisha, anakwenda mimi mwenyewe sasa mwenezi wa taifa. Yule unamweka cheo gani? Unamjengea heshima gani? Na kwa mwezi kufanya kazi kwa upendo. Lakini chengine kama alivyosema Mheshimiwa Rais, watu wajali haki za watu. Tuko katika nafasi hizi kuwatumikia watu, tusitumikie fedha na urafiki. Umenifahamu sio?
Ndio.
Fantastic.
Naam, comrade.
Maana inawezekana jamii ambao ndo walotuchagua ndo wengi, wana kitu chao wamekulalamikia na wana right. Basi viongozi wangu tunabezi kwa wawekezaji tu.
Na comrade Rais
Wananchi wanahangaika, ndio maana wananchi sasa wanatafuta haki, wanakuja kwenye chama. Na sisi wakija chama, sisi hatuombi serikalini, sisi tunaelekeza tu.
Sawa sawa.
Sababu iwe ndivyo ama sivyo, kwa sababu sivyo tulivyokubaliana na sivyo utendaji kazi. Mwisho wa siku CCM CCM ndio inakwenda kupanda kwenye viriri kuomba kura. Si umenielewa?
Okay. Ndio.
Sisi ndo tutakwenda kuomba kura kwa wananchi, na wananchi wao sasa ndio watatuhukumu kutokana na matendo yaliyofanywa na watendaji wetu tuliowateua. Maana mtu ukimwambia kafanya mkurugenzi, kafanya sijui nani, hawajui, watakwambia CCM ndiyo tulioipa dhamana ya kuongoza nchi hii. Baada ya kupewa dhamana CCM, CCM ndio ikamkabidhi rais, rais akawateua hao. Sasa hatuwezi tukakaa tukavumilia tukaona mtendaji wote wa serikali anakwenda kuwanyanyasa wananchi. Sisi tuna ustaarabu wa kuitana kufanya kazi. Unajua kila mtu na modality. Hapa aliuliza Makonda, Makonda anafanya right tu, anafanya sawa wajibu wake, kwa sababu ndio watu aina ile. Sisi huwa tunawaita mawaziri na watendaji wote wa serikali,